Wakazi wa kata ya Kibamba mjini Dar es Salaam wametakiwa kujitolea kuboresha miundombinu ya barabara katika maeneo yao. Akizungumza na mwandishi wa habari eneo la mtaa wa Muungano wakati wa uchongaji wa barabara ya mtaa huo, diwani wa kata ya Kibamba Peter Kilango amesema anatambua juhudi zinazofanywa na baadhi ya wakazi wa eneo hilo la kuchangishana fedha kwa lengo la kuweka kifusi ili kuifanya barabara hiyo iweze kupitika wakati wote. Pamoja na juhudi hizo, bado serikali imekuwa pamoja na wananchi kupitia ofisi ya mkurugenzi imetoa greda kwa ajili ya kuchonga barabara. Kwa kutambua juhudi za wananchi hao, diwani na mwenyekiti wa ofisi ya mtaa wa Kibamba wameelekeza greda hilo kuelekea barabara ya mtaa Muungano ili kusaidia kuchonga barabara hizo, na pindi wanapoleta kifusi chao basi kiweze kuwekwa katika mazingira yanayopendeza.
Greda imeanza jana, lakini leo pia tumemalizia hapa Kibamba njia kwa Jamali. Lengo la kuchonga barabara ni kwamba kwa kweli muda mrefu barabara haijawahi kuchongwa au kuhudumiwa. Wananchi wamekuwa wakihudumiwa wenyewe kwa juhudi zao. Kwa hiyo pia niwapongeze wananchi kwa hilo. Lakini kwa kutambua hilo, manispaa imeleta greda leo tumechonga. Yako malalamiko kwamba tumechonga bila kifusi. Ni kweli ni swala kibajeti, lakini kwa awamu hii hatuna kifusi, lakini nadhani awamu ijayo tutakuja kuchonga na kuweka kifusi. Lazima kuwe na mwanzo. Mwanzo tumeanza kuchonga, lakini baadaye tutaleta kifusi. Kwa hiyo rai yangu niombe wananchi kwamba inapotokea hatua kama hizi tushirikishane. Natambua ziko juhudi binafsi za watu kupitia wajumbe wao, kupitia mwenyekiti wa mtaa, kupitia sisi madiwani, tunajaribu kushirikisha jamii kwa ajili ya kutatua kero ambazo zinatuhusu sisi kama wananchi wa eneo husika. Moja wapo ni la barabara ambayo tumeanza kulifanya. Hebu shime tuzidi kusaidia na sisi huko tunakoenda na manispaa, pale ambapo wananchi wameanza, nadhani manispaa ni muhimu na itie mkono. Tutaona namna ya kufanya. Yote wamesema tumesikia, lakini pia leo tumechonga, tuangalie namna ya kupata vifusi, ni hatua ya pili. Sasa nataka niwaambie watu, barabara si kwa ajili ya kwenye magari. Kila mtu ana gari. Gari iko mfukoni mwako, pikipiki iko mfukoni mwako. Kuna saa unahitaji huduma, lakini kupitia hiyo gari. Kama kuna barabara haiwezi kufika, au bodaboda lazima ipite kwenye barabara. Kwa hiyo kila mwananchi ana wajibu wa kuchangia kama wamekubaliana. Achangie kwa sababu barabara inahusu watu wote. Aidha una gari, huna, lakini pia kwenye huduma unazopata kwa vyote vile unahitaji gari. Utataka kwenda hospitali, kuna wagonjwa, ziko dharura mbalimbali. Hata hivyo niseme changamoto kubwa ambayo tunayo pamoja na hayo, na wananchi watambue, kwangu mimi rai yangu ni kwamba wananchi waache njia ziwe na ukubwa wa kutosha, ili tuweze kufanya hata ikitokea dharura tuweze kufika. Hii barabara tunaichonga leo hapa kama unaiona, kama ikitokea sehemu zingine hamwezi kupishana, lakini mawe yapo yameainishwa kwenye mipango miji, lakini bado wananchi hawajapisha maeneo. Rai yangu na naomba nimwelekeza mwenyekiti wa mtaa tuite mkutano wa wananchi, tuwaelimishe watu wa mipango miji, watusaidie, tuwaelimishe watu wajue muhimu wa barabara na hiki kinachofanyika kwamba ni kwa ajili ya tija yao, hasa saa nyingine kwenye barabara, kwenye rescue ikitokea moto, maafa yoyote yakitokea, kama kuna barabara itakuwa shida kubwa sana. Kwa hiyo mimi naomba sana wananchi waelewe hivyo, na ambaye hajachangia achangie kwa uwezo wake anaweza. Kiwango hakikuwekwa, ni kiwango shirikishi. Changia kidogo ulicho nacho.
Tumepokea maelekezo kutoka kwa mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo kwamba katika manispaa yetu kutakuwa na greda kutoka manispaa ambayo litachonga kila kata kwa muda wa siku 2. Kwa hiyo mtaa wetu wa Kibamba leo siku ya Jumanne tumeweza kufikiwa na hili greda kama unavyoliona liko site linafanya kazi. Na bahati nzuri tuna operator wa hili greda ni mtu wa siku nyingi. Kwa kweli nimshukuru, amejitahidi kuchonga barabara yetu kama unavyoona imekaa vizuri. Hii ni mikakati ya manispaa ya Ubungo. Tumepokea hili greda na kama unavyoona liko mtaani linachongwa.
Nikiripoti kutoka eneo hili la barabara ya mtaa Muungano, mimi ni Harodi Shemsanga.